Anaweza kuniambia hii siku ilikuwa siku ya nini? It is Easter Day. It is a Good Friday. Kwa nini watu wengine kama ni Good Friday hawakuli nyama? Mmejiuliza? Si kuna watu wamewacha nyama siku ya leo? Huwezi sema hiyo dini. Kwa nini? Sababu gani? Unajua kila nyumba iko na desturi yake, si ndio? Ile manyumba ambayo mnatoka ama kikombe green na kwenye umewacha ya yellow, si ndio? So hatuwezi kufuata desturi na mila za watu wengine, lakini fuata kile Mungu anafanya nini, anasema uifuate na uiwache ile ambaye hataki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya Easter leo tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo. Kufa kwake ilikuwa muhimu kwetu, ndio tukaitwa Wakristo. Umejipata kwamba wewe ni Mkristo, ama kuna Waislamu hapa ama Wahindu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna yule ambaye alikuwa Muislamu na akawa Mkristo, ainue mkono. Kunayo? Kunayo? Hakuna. So tunajiita Wakristo ni kwa sababu gani? Kristo alikufa kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaangalia katika hiyo maandiko, hiyo Psalms. Nafikiri ulisomea hiyo Psalms. Uliandika Psalms 119 1 to 3. First Timothy 1 to number 3. Then nisome Psalms 119. Psalms is the last book. Ndio hiyo 119. Nisomee Timothy. Yeyote amepata. Ama wacha nisome Psalms 119 verse 9. It says, how can a young person stay on the path of the purity? By living according to your word. I seek you with all my heart. Do not let me stray from your commands. I have hidden your word in my heart that I may not sin against you. Timothy, kuna mwenye amepata Timothy.
First Timothy chapter 1, chapter 2.
1 to 2. Chapter 1, verse 1, 1, 1 to 2.
The Bible says,
Yes.
Paul, an apostle of Jesus Christ, by the commandment of God our Savior, and Lord Jesus Christ, which is our hope. 2. And to Timothy, my own son in the faith, grace, mercy, and peace from God our Father and Jesus Christ our Lord.
Amen. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliyekufa asubuhi ya Ijumaa, Baba wetu, tumekuja miguuni pako kusema asante kwa kifo chako. Asante kwa vijana hawa ambao wametoka mbali na karibu. Baba wetu, tumekuja kwa makusudi ya kwamba kusikia habari yako ambayo ulitutuma katika Great Commission, that is Matthew 28, that we go everywhere in the world, that we will preach the gospel to every creature that turns away from sins and live the paths on their lives, that they will turn and see your greatness and goodness And mercies shall follow.